Ya Bungoma wameachwa vinywa wazi baada ya msichana mmoja kuavya mimba kwa usaidizi wa mhudumu wa duka la dawa na kumtupa chooni akiwa hai. Wakazi waliojawa na ghadhabu waliweza kumnusuru akiwa hai na kumpeleka hospitalini kwa matibabu ya dharura.
Na kushirikiana na wananchi tumepata mtoto huyo akiwa hai, tumemkimbiza kwa hospitali apate matibabu. Mtoto huyo inasemekana ni wa miezi 7. Pia tulipata pia mama ya mtoto ambaye alikuwa ameavya mimba na pia tukampeleka katika hospitali ya Spikers Cheptais. Kwa hivyo nikiwa chifu eneo hili ningependa kutahadharisha hasa wa mama na wasichana ambao wanahuruka za kubeba mimba na kutoa kwamba hawana nafasi katika sehemu hii. Ni kisa ambacho cha kustaajabisha, na mimi nikiwa chief nataka nishutumu kwa njia kuu sana kwamba hatutakubali hali kama hiyo.
Sisi kama viongozi hapa Chesikaki, sisi hatutakubali hiyo tabia ambayo inafanyika hapa eneo la Chesikaki. Hilo tendo ni mbaya sana. Wananchi wameshirikiana na serikali yetu ya hapa ya Chesikaki, wametoa mtoto kwenye choo. Huyo mtoto ni mzima.
Huyu kweli hakustahili kukufa. Leo ni Jumapili. Huyu mtoto wetu wakimlea vizuri atakuwa president. Amekuwa mtoto mwenye amelia tangu saa 1 ya asubuhi na mpaka saa hii bado ako hai ndani ya choo, kuonyesha kuwa yeye uzima wake Mungu anauhifadhi.
Ni kwamba waje tufuatilie haki hii imetendeka kwa sababu gani na ilianzia wapi, ndio inakuja kumalizikia hapo. Nimezungumza na mama mzazi wa msichana, anasema msichana aligonjeka akitoka Nairobi, na alipofika hapa uchungu ikazidi, akapelekwa Tuikut dispensary, mahali sasa ni health center. Amelazwa kwa siku 3, na kulazwa kwa siku 3 hiyo ndio amekuwa discharged jana. Wakati wamefika nyumbani, kufika hapa machungu yakaendelea tena, ndio akaletwa hapa for first aid.
Na kwingineko ni kuwa mbunge wa